Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna, Nuru Okanga, PK Salasya, hao ndio watu wamesimamia ukweli. Wewe ukiangalia mambo ya Gen Z, watu wangapi walikufa hii Kenya? Na baba mwenyewe, sio mimi ati, unajua nikiongea hivi wanasema ati mimi nadharau baba. Baba mwenyewe alisema hakuna handshake. Mwenyewe hata akiwa hapa Kware, no handshake. Orengo akiongea pia ako na uchungu kwa sababu Orengo anajua ni nini ilifanyika pale Kondele. Watu walitumwa usiku wakatoa vijana kwa nyumba wakiua. Alafu nani huyo mwenye alikuwa Masengeli ama nani mwenye alisema ati Raila ameenda mochari, ametoa maiti ameweka kwa barabara. Surely. So mimi nataka niseme Orengo, Nuru Okanga, Babu Owino, Edwin Sifuna, bwana, hiyo ni timu imetosha kupeleka Ruto nyumbani. Sasa hatuna wasiwasi. Wacha tu watu waongee ati Ruto anasema ati hao watu hawajajipanga, wajipange na manifesto. Yeye ako na manifesto gani yenye ako nayo? Manifesto ya barabara kutoka Kakuma, Lowak, Isiolo, hiyo ndio manifesto. Alafu ya kupiga watoto tear gas, hiyo ni manifesto. Manifesto ya kupiga watoto tear gas. Saa hii hata mtoto ukitajia mtoto umwambie Ruto, mtoto anaanza mbio, anakimbia, anaogopa Ruto saa hii. Venye tu Wajackoyah alisema. Wajackoyah alisema hawataki kubani hii nchi, aite wale watoto. Alafu ile kitu imenikasirisha ati for information, Cleophas Malala kazi yake ya kwanza alikuwa mwalimu. Cleophas Malala amekuwa akisimamia hizo mambo ya drama. Ni vitu ngapi ni ngapi ameandika kule Kakamega? Ye ni mtu wa drama. Ati sasa Ruto amekasirika, amechukua yule mwalimu amempeleka kule Isiolo. Hii ni serikali gani? Hii ni serikali gani? Orengo, ongea mama. Baba, ongea. Baba, Orengo, ongea. Mimi nachukiwa na watu wengi. Wanasema ati mimi nimedharau Raila. Mimi hakuna mahali nimedharau Raila. Nalamba mchanga. Hakuna mahali nimedharau Raila. Mahali mimi nimesema siwezi support hii serikali. But baba mimi namheshimu. Mimi hata kuna kesi inanisumbua. Na Raila alisema mzuri wakati wameingia kwa serikali, kesi zote za watu wake zitupwe. Mimi wamekatalia kesi yangu kwa sababu ati ni support serikali ndio watupe hiyo kesi. Wacha kiumane, munifunge nikae kule ndani. Ati mnisapoti serikali ndio mtoe kesi yangu kotini. Mimi natangaza niko na kesi inanisumbua. But nia yao wanataka nianze kusema Ruto ni mzuri, Ruto siwezi. Ruto ni mubaya na uchumi ni imepanda. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Na Orengo ako na haki yake. So thank you very much. I rest.
Ukimaliza labda swali la mwisho pale, tumeona wale Luo leaders walikuja na press juzi wakasema kwamba iwapo James Orengo ambaye ni gavana wa Siaya hataweza ku respect rais ambaye ni Ruto, wataweza kupeleka motion wa kumimpeach. Labda hiyo sauti inatoka kwa chama cha ODM ama vipi?
Hiyo mimi ile kitu najua hii serikali ni ya udikteta. Yaani ukiongea kitu ya kusaidia Wakenya wanaleta complication. Hao Wajaluo au umesema viongozi wa Wajaluo, leaders wa Wajaluo hao wazee, pesa walipewa, endeni muongee hivi. Ni hongo. Hata baadhi ya mmoja wao alinipigia. Mimi sitakangi tu kuongea. Ni vitu zingine watu ukiambiwa siri kama hii mambo yanatembea. Watu hata mpaka ile siri nilifichua wakati watu wanapanga waende kwa mkutano wafuruge Natembeya, watu wapigwe washike Natembeya waweke ndani. Sasa wamekuja tena wamebadilisha hiyo, wanataka ati wapeleke motion na kuimpeach. Tunasema hivi, hao Luo, hao Wajaluo, viongozi wa Wajaluo hao wazee, tumesema na tunarudia, hao wazee ndio wanaharibu nchi. Hao wazee unaonanga wanakukusanya mahali ati sisi ndio viongozi wa hapa. Hao ndio wanaharibu hii nchi. Wanaenda wanapewa pesa, ukiangalia wazee wako na pesa ya kulipa press. Hao wazee wanatoa wapi 50,000 ya kulipa Citizen? Ndio Citizen iweke hiyo kitu live ipeperushe. Hiyo ni pesa walilipwa. Endeni muongee hivi ili Orengo ashtuke. Hata wamesema wanataka kukimbiza Sifuna kwa ODM kwa sababu Sifuna anaongea sauti ya Mkenya. Wacha wakimbize.
Hii chama ya ODM si ya watu binafsi, ni chama imeshika Kenya mzima. Mimi natembea wananiambia wewe umekimbia ODM, wewe umekimbia ODM, ati wewe uheshimu Raila, ati utaanguka kura. Kwani sitaki kuongea mbaya, acha tu, sitaki kuongea mbaya. Mimi niko na naelewa chama yoyote nitaenda nayo nyumbani kusimama, nitakuwa MCA. Chama yoyote, hata niende na independent nitakuwa MCA. Hata nisimame na Jubilee kule Western nitapita. Hata nisimame na hii Matiang'i inajiita aje? Hii ya Matiang'i yenye ameunda juzi, ako na chama ingine hapa wanazindua. Chama ya Matiang'i nitapita. So mimi mtu hawezi nitisha. Na wapiga kura Kholera wote ndio wanajua ile kazi naenda kuwafanyia na ile kitu nawafanyia. Hao ndio wanajua. Wewe uko hapa Nairobi unaniambia ati hautapita kura kwa sababu umekataa kusupport Raila Odinga kuungana na Ruto. Kwani Wakalenjin ndio wanaenda kupiga kura Kholera Ward? Kholera Ward hakuna mkale, wakale watembeangi. Hao ni kuuza mahindi Londiani, mabibi zao wanauza hapo mahindi Londiani. Wenyewe wanauza marungu hapo kwa barabara. Mabibi zao tukifika hapo Londiani tunawafanyianga ile kitu. Watoto wengi ni wetu. So wasinisumbue na mimi niko sawa. I rest my case.